Jambo la 9 litakalokuza biashara yako ni usitoe siri za wateja wako. Kwa hiyo mteja anapokuja kununua bidhaa kwako, ama mteja anapokuja kukuambia shida yake wewe, ni vizuri sana hiyo siri mkabaki nayo kati ya wewe na yeye. Si vizuri sana kuitoa siri yake kwa watu wengine, kwa sababu unapokuwa unaitoa siri yake kwa watu wengine, wale watu wanaosikia nao watakosa furaha na watakosa amani kwako, kwa sababu na wao watahisi kuwa siri zao unazitoa kwa watu wengine. Kwa hiyo wewe unaweza ukamwambia mtu, lakini yule mtu atakapopokea atahisi kuwa huyu mtu kama mimi ametoa siri yangu, kama huyu ametoa siri ya mtu mwingine, basi hata siri yangu pia ana uwezo wa kuitoa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini na siri za wateja wako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kawa mmekopeshana kati ya wewe na mteja wako. Kwa hiyo wakati wa kudai, usipende kudai mbele za watu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anaweza akakulipa alafu akaacha kununua bidhaa kwako, lakini pia ukajenga picha mbaya kwa wale watu ambao wanaona hicho kitendo unachokifanya hata kama ni msumbufu. Kwa hiyo mteja hata kama ni msumbufu, ni vizuri ukamfesi yeye mwenyewe, ukamdai yeye mwenyewe, mkaambiana nyinyi wenyewe bila kuwepo watu wengine. Kwa hiyo wewe unaweza kuona kitu cha kawaida kwa sababu haki yako umeipata, lakini picha ambayo utaijenga kwa wateja wako wale ambao wapo, wao watahisi kwamba wewe sio mstaarabu na wewe sio mungwana, hata kama kweli ni mstaarabu, hata kama kweli ni mungwana. Kwenye biashara yako kuwa makini, hakikisha unatunza siri za wateja wako. Sidhani kama wewe unakuwa na rafiki yako, alafu rafiki yako mnaongea mambo, mnaongea siri, alafu zile siri unazisikia kwa mtu mwingine, ni lazima tu utajisikia vibaya. Ndivyo walivyo wateja wako. Kwa hiyo unapokuwa unazisema siri kwa watu wengine, basi yule mteja akisikia anajisikia vibaya. Kwa hiyo siku ya leo, kitu ambacho ni cha muhimu na cha msingi ni usitoe siri za wateja wako. Hili ni jambo ambalo litaikuza sana biashara yako.